Yes, mtazamaji wa Manara TV, niliposimama ndipo steji kuu ambayo itatumika kwa mambo mbalimbali siku hii ya leo kutoka hapa Jangwani. Nyuma yako ndipo mashabiki mbalimbali ambao watakuwa wanajitokeza kwa ajili ya jambo moja tu, kufurahia burudani zote ambazo zimeandaliwa na wanajangwani. Na kushoto kwangu ni David de la Cota ambaye ndiye MC wa leo kuhakikisha kwamba burudani zote zinaunguruma kupitia kwa sauti yake kuu ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Dakota, mambo vipi brother?
Bana, mambo poa, habari ya kwako ndugu yangu?
Safi sana. Nikukaribisha au nikaribishe?
Tuongee tu kwa sababu wote wana tasnia.
Bwana Young Africans
Na hiki kikao ni cha kwako. Sasa wewe ndio utaniongoza.
Mimi ndo nitakuongoza.
Yes.
Basi kwa kukuongoza kwangu nikupe fursa kwanza kuwaambia wananchi, mashabiki wa Young Africans, maandalizi yako ya mwisho, maana NBC Premier League ndio imemalizika. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wanaenda kushuhudia na kufurahia kwa pamoja na wananchi katika kutamatisha siku hii adhimu kabisa?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya na uhai ambao hakuna madhaifu yote katika miili yetu. La pili pia niwashukuru sana viongozi wa Yanga kupitia rais wetu Engineer Hersi, makamu wa rais na kabineti nzima, na bila kumsahau mfadhili wetu mkuu, muhisani wetu, rafiki yetu, mzee wetu, jamaa yetu, kaka yetu Said Mohamed Ghalib, ameweza kumuita GSM. Nawashukuru sana, na mwisho kabisa niwashukuru fanatiki, mashabiki wa Yanga, mashabiki wanachama, wakereketwa, hata wale wa kujitafuta mbali, wote nipende kuwashukuru. Na lingine shukrani za upendeleo ziende kwa mahasimu wetu, wapinzani wetu, Makolo FC, Simba Sports Club.
Hizo ni kwa upendeleo.
Hizo kwa upendeleo, wazee wa kubazi, maana yake sio kiatu. Wazee wa kubazi na wenyewe kwa wale ambao walituunga mkono toka tulipokuwa tukisafiri na timu nchi tofauti tofauti, waliweza kujitokeza, wakaleta uzalendo, wakasema Tanzania kwanza alafu timu baadaye. Nawapa hongera sana na hakika kabisa walitushirikiana na sisi kwa moyo mkunjufu, na ndio maana wakapoteza muda wao, kazi zao kwa ajili ya kuja kuungana na wananchi kuweza kushangilia timu ya Young African ambayo ilikuwa imebeba bendera ya Mama Samia Suluhu Hassan, ambayo ilikuwa imebeba bendera ya taifa pendwa kabisa, taifa la amani Tanzania.
Dakota, wa Tanzania, wananchi na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakifurahia sana ladha yako ya sauti endapo tukio lote linalohusiana na Young Africans. Tupe tathmini fupi ya msimu uliopita na ya msimu huu. Ugumu gani ulikuia, burudani ipi na tukio gani hasa ambalo huwezi kulisahau mpaka kutamatika kwa msimu?
Mimi katika Mwananchi zote, Mwananchi ambao sintoisahau ni Mwananchi ya kwanza kabisa. Ni Mwananchi ambayo tuliifanya tukiwa katika hali kidogo ya udhaifu katika kipato. Kama mnakumbuka, tulipitia changamoto za kuondokewa na wafadhili, wachezaji, tukawa tunajitafuta kweli kweli mpaka tukatengeneza bakuli kama unakumbuka, na tukaja na slogan yetu ya Mwananchi, kuona kwamba nchi inajengwa na mwananchi, tukimaanisha Yanga inajengwa na mwana Yanga. Hatuna kitu, hatuna mfadhili. Wewe mwananchi wa kawaida, wewe mwanachama, wewe shabiki, wewe mfurukutwa, unaisaidiaje timu? Ndio ile ikawa inatembea bakuli, tukawa tunachangisha, na ni vizuri kwa sababu tulichokuwa tunatumia ni halali kabisa, kinatoka kwa watu wetu, iwe 100, 200, 300, 500, na kilikuwa kinafaa. Kwa hiyo niseme nawashukuru sana wananchi na hawajawahi kurudi nyuma. Kingine ambacho nawapenda wananchi ni kwenye mvua tuko nao, kwenye jua tuko nao. Light kama wangekuwa ni wale washabiki wa kutaka maendeleo tu, sijui hali ingekuwaje kipindi kile ambacho timu haina ubora kiasi hicho kuanzia katikati ya uwanja mpaka kwa wafadhili, lakini tulikuwa tunaongoza kwa mahudhurio mazuri katika timu yetu na watu walikuwa wanakuja. Kwa hiyo hao ni watu wa kipekee kwa kweli, bila kuwashukuru wao tutakuwa hatujatenda haki. Huwezi kumfikia mmoja mmoja, lakini wanajijua wananchi wote wote, monde entier, dunia nzima. Mimi nasema tunawashukuru sana. Naipiga chapa brand chapa GSM, brand chapa Young Africa kwamba asanteni sana.
Msimu huu tayari una medali tatu: CAF Confederation, Ngao ya Jamii, NBC Premier League. Wiki ijayo Young Africans FA, unadhani unaenda kuzichukua zote?
Inshallah kwa kile ambacho tumekipanga na Mwenyezi Mungu akiridhia, tunakwenda kuchukua na hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tumerudisha, tumetetea yale mataji ya msimu uliopita, na ilibaki kidogo tu tuje na taji kubwa, lakini si haba. Ukikosa 10 ukipata 8 umepata, ama unasemaje? Kwa hiyo tutakuwa na vitu ambavyo vya kujivunia, wachezaji wamebaki na historia, hata sisi wengine, mimi binafsi kama Mungu ananipa uhai mpaka mbele mbele huko, nitakuwa balozi, taarifa nzuri kwa kizazi kinachokuja, watoto wangu na watu wengineo, kwamba Watasema baba yetu, kaka yetu, ndugu yetu, rafiki yetu au jamaa yetu wa mtaa mwaka fulani alipata kushuhudia Young African ikicheza hatua ya fainali na kwa bahati mbaya ikatolewa kikanuni, yani ubingwa wenzetu wakapata kikanuni, tukapata medali. Ni bonge la historia. Kama unavyoona kuna watu wanazungumzia medali zao za miaka na miaka. Kwa mfano kaka yangu Ali Mayai Tembele ana medali alipata mwaka 93 baada ya kuchukua kombe la CECAFA, ile inaitaga kombe la Kagame. Wakati huo linaitwa sio ya kombe la Afrika Mashariki, kitu kama hicho, kule Uganda kwa kumchapa Sport Club Villa. Mpaka leo anayo. Kwa hiyo hebu piga hesabu 1993 mpaka leo ni miaka mingapi? Kuna kijana amebalehe, ameoa na anaendesha familia mpaka leo. Kwa hiyo vitu vipo vinabaki katika kumbukumbu. Achana na zile medali za visoda, achana na medali za Mashudi ya Biola. Zile ni medali tu za kuamua, watu wameamua wamekabidhiana. Kama mimi naweza kwenda kununua kwa Muhindi medali pale, nikaiandika Dakota de la Vida Cup, nikakukabidhi, shughuli imeisha.
Namaliza na hili, msimu uliopita ulimtambisha kidogo Faisal Salum. Fei Toto, Fei Toto.
Fei Toto.
Msimu ujao hayupo ndugu yangu.
Ya ndo mpira. Mpira bwana una tabia moja hivi za hovyo sana. Mpira mambo yakikunyokea upande wako, unaweza ukajiona hakuna mtu yoyote duniani mwenye raha kushinda wewe. Na ikiamua kukuchezesha kidogo, kukuonyesha rangi nyingine, ndo kama hali kama hizi. Tamisi Fei, mshikaji rafiki, mshikaji ana upendo, mshikaji yani hana maringo, lakini mwisho wa siku wacha maisha yaendelee, akafanye kazi kule alikopata kazi mpya. Na sisi huku tunasema tunashukuru kwa pale alipoweza kuchangia katika ujenzi wa brandi ya Yanga na GSM kwa ujumla. Hakuna ubaya. This is football.
Nikutakie maandalizi mema.
Bana, mimi nashukuru tu niwaalike wananchi. Siwezagi kusema nitafanya nini. Mimi vitu vyangu waga vinakuja pale pale, yani automatically mzuka. Kwa hiyo namuomba tu Mwenyezi Mungu anipe nguvu ya kufanya kile kilichokuwa bora, ila sina ahadi kwao, watakutana nayo hapa hapa.
Kila la heri.
Shukrani.
Da.
Nimemsahau mwanangu, niko na pacha. Do.
Mambo mengi.
Huyu bwana ndo kopi yetu, yani timu yetu DJ Feru, yeye atakuwa kwenye mashine, alafu mimi nitakuwa mbele pale nachezesha uma. Feru.
Neno lako moja Feru bwana. Maana nyinyi ma DJ hamuonekani sana.
Yes.
Yeah, lakini wategemee kitu kizuri kwa sababu sijawahi kuangusha wananchi. Wananijua vizuri wananchi. Kwa hiyo sijawahi kuangusha.
Unapokuwa DJ wa Mwananchi, raha gani hasa unaipata kwa upande wako?
Kwa sababu mimi mwenyewe mwananchi, huwa hata kila ambacho nakifanya huwa na enjoy zaidi kwa sababu ile vibe ambalo wanalifanya wao na mimi linanihamasisha.
Yaani kifupi nataka nikusaidie, huyu bwana sio mwananchi kazi.
Lialia.
Unajua kuna wale wananchi kazi, wananchi fursa. Imetokea kazi kama hivi, ameitwa, kavalishwa jezi yake ya njano, anapiga kazi, akitoka huko anaenda pembeni anachekelea, kumbe upande mwingine.
Anakuja anajipiga,
Huyu mwananchi haswa haswa haswa, yani yuko hapa anasimamisha bendera ya kazi zake, na huku moyoni mwake kuna bendera nyingine ya Yanga ya ukweli inasimama.
anakuambia Mwananchi lialia. Namaliza na hili, mmepata fursa nyinyi katika kamati ya tuzo, chagueni mchezaji mmoja ambaye anaweza kuwakilisha wachezaji wote kwa mchezaji bora wa msimu katika klabu ya Young Africans. Hilo nimewaachia nyie.
Bana, mimi niseme ukweli, wachezaji wengi wamecheza vizuri kabisa kabisa kabisa. Na mfungaji hawezi kufunga bila kushirikiana na wenzake. Beki hawezi kuzuia bila kushirikiana na wenzake. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaingiliana, lakini ni lazima tumsimamishe mtu mmoja. Mimi namsimamisha King Fiston Mayele Pele.
Mimi huyo ndo mtu wangu pendwa. Yaani Mayele mimi ndo kila kitu.
Umesikia huko Pele na kiatu?
Sasa tubadilishe. Kiatu anabaki. Sasa hapa tubadilishe.
Hapa tubadili.
Hapa tubadilishe. Turudi sasa.
Umekuna kwanza ndevu.
Maana nilikuwa najua nafasi moja, kumbe zipo mbili.
Zipo mbili.
Kiatu anabaki nacho King Pele Mayele, Fiston Kalala.
Lakini kanuni za bodi bado hazijaamua.
Sasa kanuni si ndo zile zile zilizotumika mwaka jana au zinaendaga zinabadilika kila mwaka?
Bado anasubiria tamko rasmi kutoka kwa bodi.
Jamani. Mwaka jana King Pele Mayele alifungana na yule Mpepo. Wakatoa maelezo kwamba endapo wakifungana kitakachokuja kuangaliwa cha pili ambacho hata FIFA tumeona kanuni hizo zikizungumza ni kwamba wataangalia magoli ya kufunga namna gani yamefungwa.
Tangalia magoli ya penalti.
Cha kwanza kabla ya yote wataondoa magoli ya penati. Sasa sisi tunanufaika na hiyo kwa sababu Mayele Pele yeye amefunga sana bila penati. Na sikumbuki kama aliwahi kupata goli la penati kati. Kwanza hataki pewa penati anakosa. Mwenyewe anakuambia
Mchezo wake wa pili katika msimu huu ni dhidi ya Coastal Union Arusha, alipata penalti na akakosa.
yes, kwa hiyo atapata advantage hiyo. Na kweli ukiangalia penati kidogo inakuwa rahisi. Hata mimi hapa penati ukiniwekea Goalkeeper nikituliza akili yangu nikichagua upande mmoja unakamua.
Kama Juma Shabani.
Lakini sasa mwingine ambao umenitajia Soda ya Bemba Mona mi Juma Shabani. Ah, huyo ndo mwanangu. Alafu sasa hivi nyinyi mmesahau kuna mtu mwingine anaitwa FARDC Joyce Lomalisa.
FARDC.
FARDC yo yebiti. Wewe unajua FARDC ni kama vile useme JWTZ.
Ni kweli kabisa.
Yaani ni kifupi cha jina la jeshi la Kongo. Kwa nini tunamuita jeshi la Kongo?
Ni kweli.
Kwa sababu yule ni askari yuko ndani ya jeshi la Kongo. Sasa unapokuwa askari mkubwa, vita yote wewe unatakiwa upambane mpaka mwisho kuweza kuitetea taifa lako na jeshi lako. Ndio maana mimi nikampachika jina la FARDC. Yule wa mwanzo nilimuita Soda ya Bemba. Unamkumbuka Jean Pierre Bemba alivyokuwa na kikosi chake kile cha wanamgambo wake. Askari alikuwa akielekezwa kufanya kitu hapindishi, na alikuwa askari watiifu sana. Kwa hiyo ndio maana tukamuita Soda ya Bemba kwamba ni askari wa Bemba. Askari wa Bemba
Ina maana Jean Pierre yupo kwenye kichwa chako sana.
Jean Pierre Bemba hatari sana. Sasa hivi amepewa waziri wa ulinzi Kongo.
Hatari sana. Ni kweli.
Yeah, unajua mimi kidogo taarifa za kule ziko mkononi. Amepewa waziri wa ulinzi, lakini ukirudi nyuma katika harakati zake za kutaka uongozi wa taifa lile, alikuwa na kikosi chake cha wanajeshi wake. Tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi wanamgambo. Maana tukisema wanajeshi ni wanajeshi rasmi wa jeshi la nchi husika. Wale wanaokuwa pembeni pembeni, sitaki kusema waasi, tuseme tu wanamgambo. Ni wale ambao na wao wanajitafuta, wanataka uongozi katika ile taifa. Kwa hiyo walikuwa na askari wake watiifu. Tukisema askari watiifu ni yule askari ukimtuma kazi anaifanya kwa ufasaha. Haangalii kwamba ina madhara gani, zaidi anaangalia profit, atafaidika vipi. Kwa hiyo mtu yuko tayari kuteketea yeye kwa sababu, yani yuko mmoja tayari kuteketea kwa sababu ya tisa waliopo nyuma yake. Kwa hiyo ndio maana tunamuita Soda ya Bemba, Soda ya Bemba Juma Shabani Wadol mwana Matete.
Asante sana.
Bana, mimi nashukuru sana.
Dakota de la Vida amesema machache kuhusiana na maandalizi rasmi ya siku ya leo. Unataka kujua kwa undani, basi tembelea YouTube channel ya Manara TV. Lakini kama unaona kuna kauvivu siku ya leo kutokana na matukio kuwa mengi kuhusiana na Young Africans, basi dondoka zako hapo Instagram, utakutana na misele yote ya Fedastus cameraman kutoka Manara TV anayedondosha hapo kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unakuwa nambari moja kupata taarifa hizi. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV. Tuwe pamoja nikujuze yale yote ambayo yanaendelea siku ya leo kutoka hapa hapa Jangwani. Asante sana.